Sasa katika maisha yetu, kadri siku zinavyoenda au kila mmoja tangu azaliwe huwa ana misimamo yake. Bwana asifiwe. Yaani wewe kama wewe hapo una misimamo yake, mwingine anasema utaratibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na msimamo wako au utaratibu wako au kuwa na kitu ambacho unakisimamia sio tatizo, ila tatizo linakuja pale kile unachokisimamia kinajenga nini katika ufalme wa Mungu. Ukisoma vizuri Biblia, kuna misimamo ya aina mbili ambayo waliweza kusimamia watu tunaowasoma katika maandiko. Bwana asifiwe. Katika misimamo hii kuna misimamo ambayo inajenga vizuri uhusiano wako wewe na Mungu, lakini kuna misimamo ambayo inaharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Sasa kaa ujiulize wewe kama wewe, misimamo ulionayo au msimamo ulionao unajenga kipi? Unajenga ufalme wa Mungu au unajenga ufalme wa giza? Maana kama utakuwa na msimamo ambao unajenga ufalme wa giza, hapo tayari wewe kwako ni tatizo. Ila kama una msimamo ambao unajenga ufalme wa Mungu, wewe nakupa hongera na pongezi na Mungu azidi kukusimamia. Bwana asifiwe. Tukiangalia mfano wa watu walioweza kusimamia misimamo mizuri, tunaangalia Shadraka, Meshaki, Abednego pamoja na Daniel. Hata Paulo naye aliweza kusimamia kitu kizuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini kuna watu waliosimama misimamo mibaya. Mfano mzuri ni Farao. Hata Herode naye alisimamia msimamo ambao sio mzuri, ambao ulikuwa unabomoa ufalme wa Mungu. Sasa wewe kama wewe jiulize, upo katika msimamo upi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kwa siku leo tunakwenda kujifunza misimamo ambayo inaharibu ufalme wa Mungu, inakwenda kuharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Dalili ambayo itakuonyesha kwamba wewe una msimamo ambao unakwenda kuharibu uhusiano wako na Mungu, kuna vitu ambavyo vimetokea nyuma katika maisha yako ambavyo vimekwenda kujeruhi moyo wako, lakini unashindwa kuachilia. Wewe ni miongoni mwa watu wanaosimamia misimamo ambayo inaharibu uhusiano na Mungu. Ushajasikia mtu anasema kwamba mimi kabisa sitaenda kusali kanisani? Ushajajiuliza sababu yake ni nini? Maanake kuna kitu kilichotokea kanisani kilichomjeruhi moyo wake kikamfanya asiweze kwenda tena wapi? Kanisani. Lakini unakuta kuna mtu anasema mimi sitaki amsamehe fulani. Maanake huyu mtu amemkosea na yeye kashindwa kuachilia, na ndio maana anajikuta anatoa hiyo kauli, anasema mimi sitamsaidia fulani. Hiyo yote ni miongoni mwa misimamo ambayo inakwenda kuharibu uhusiano wako wewe na Mungu, na hichi ni kitu ambacho kinatokea katikati yako wewe, Roho Mtakatifu na Mungu. Maanake ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, sisi hatuwezi tukakiona. Maanake maamuzi ulionao ndani ya moyo wako Mungu ndiye anajua, na kila unachokifanya Mungu ndiye anajua. Bwana asifiwe. Tukijifunza vizuri katika maandiko, kuna dhambi mbili tu ambazo Mungu hawezi kuzisamehe kamwe. Yaani ukianguka katika hizi dhambi, Mungu hawezi kusamehe. Pamoja na kwamba Mungu wetu ni wa huruma, Mungu ana neema, anatusamehe, lakini kuna dhambi ambazo zimeainishwa kabisa kwamba haiwezekani kusamehewa. Dhambi ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 28 hadi 30. Yesu anatuambia ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Biblia katika Kiswahili cha kisasa tunaambiwa ni kumtukana Roho Mtakatifu. Wewe kama ishaitokea siku ambayo umemkufuru au umemtukana Roho Mtakatifu, hiyo ni dhambi ishakuwa ya kwako, na Mungu amesema hawezi kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna dhambi ya pili, dhambi ya kutokusamehe. Wewe mpaka kufikia unashikilia huo msimamo, maana yake kuna kitu haujakubali kukiachilia, kuna msamaha ambao umekataa kuachilia. Kwa hiyo wewe kama hauwezi kusamehe, tayari wewe Mungu hawezi kukusamehe, na hata ukija mbele za Mungu ukaomba, hamna unachokifanya, kwa sababu maombi yako yanakuwa ni kelele mbele za Mungu. Tukifungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15, tukianza na mstari wa 9 tunapata sala Baba yetu uliye mbinguni. Sala Baba yetu Mungu tunasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wafanya nini? Maana yake wewe bila kusamehe hauwezi ukafanya nini? Ukasamehewa. Lakini tukija mstari wa 14 na 15 nasema kwamba kama mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe unapofanya dhambi ya kutosamehe, Wewe tayari hauwezi ukasamehewa, hauna unachokijenga katika ufalme wa mbinguni, na wewe unakuwa umeshikilia msimamo ambao unaharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sasa kaa ujiulize wewe katika moyo wako kipi umekibeba. Kuna siku tuliwahi kufundishana hapa jinsi ya kupona majeraha moyoni. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kusamehe na wewe uweze kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisha samehe, hapo ndipo unakuwa umefungulia malango ya wewe kusamehewa. Na hata katika kitabu cha Warumi tunaambiwa usilipe kisasi, kisasi ni juu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe samehe, achilia, endelea na maisha yako, endelea kujenga ufalme wa Mungu. Lakini ukiendelea kusimamia msimamo wako kwamba mimi sitaenda kanisani, mimi sitamsaidia fulani, mimi sitamsamehe fulani, hapo unakwenda kubomoa uhusiano wako wewe na Mungu, unakwenda kuharibu zaidi na zaidi, kwa sababu umekataa kusamehe, umekataa kuachilia. Ndivyo ambavyo hata Mungu mwenyewe hawezi kukusamehe, na kifuatacho wewe utakuwa unahesabika ni mdhambi siku zote za maisha yako. Bwana asifiwe. Tujifunze kwa Mungu. Tumejifunza baadhi ya vitu kuhusu Mungu. Kuna neno ambalo watu wengi wanapenda kulitumia sana kwamba Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, si ndio? Lakini katika jambo ambalo Mungu amelisemea ndio, akishasema hapana, tunaangalia kauli yake ya mwisho, alisema nini? Kwa hiyo kama alisema ndio mwanzoni, lakini baadaye akaja akarekebisha akasema ni hapana, maana yake ile hapana ndio tunaishi nayo mpaka sasa hivi. Lakini kama kuna jambo ambalo Mungu alilisemea ndio, akaja akalisema, lakini kama kuna jambo ambalo Mungu alisemea hapana, akaja akalisemea ndio, maana yake ile ndio ya Mungu ndio tunaishi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kujifunza vizuri, Mungu kuna baadhi ya vitu alikwenda kuvirekebisha, alikwenda kuvifanya kwa ajili yetu kujenga uhusiano wetu sisi na yeye uweze kusimama. Kama Mungu angekuwa na msimamo ulionao wewe leo hii, sidhani kama wewe leo hii ungekuwa dunia hii. Na hakuna kizazi cha binadamu ambacho kingeendelea kuishi katika ulimwengu wetu huu leo. Sijui Mungu kama angeanzisha kizazi kingine, kama asingebadilisha msimamo wake ule wa kwanza. Maana ule msimamo wake wa kwanza angesema ushikilie, leo hii kusingekuwa na binadamu anaishi katika ulimwengu huu. Leo hii usingeweza kuvaa ukapendeza ukaja kumtukuza Mungu, kwa sababu kuna makosa yalifanywa na mababu zetu ambayo kama Mungu angeshikilia msimamo wake, ile kauli yake ya kwanza, wasingeendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukija mfano mzuri katika kipindi cha Nuhu, kipindi cha Nuhu na gharika, Mungu aliachia gharika kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu wote, lakini baada ya gharika Mungu alipata huruma, alihurumia ulimwengu akasema hapa hapana, akaweka agano na Nuhu, akaweka upinde wa mvua, akasema kwamba hatashusha gharika tena kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu wote. Kwa kilichotokea, unavyoona mafuriko yanayotokea leo hii yanaangamiza kipande cha dunia, lakini sio ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukianza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi iliumbwa katika mazingira ya kutokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile siku sita ambazo Mungu aliumba mbingu na nchi, alitengeneza katika mazingira ya kutokuwa na dhambi. Akaumba vitu vyote, akaumba wanyama, mimea, bahari, kila kitu. Lakini alipokuja kufika kwenye sehemu ya kumuumba mtu, akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale vitu vyote vilivyoko chini duniani. Hapo hapo akamfanya mwanaume na mwanamke, na akatoa agizo kwamba wakazaliana wakapate kuijaza nini? Aliposema wakazaliana wakapate kuijaza dunia, hapo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kumuumba mwanadamu. Lakini tukija katika Mwanzo sura ya pili, tunaambiwa kwamba Mungu akamuumba Adam kwa mavumbi ya ardhi. Alipomuumba Mungu kwa mavumbi, alipomfanya Adam kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Hapo ndipo ikatokea kwa nafsi hai. Hapo uumbaji wa Mungu ukakamilika, ikatokea mwili, roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kumchukua mwanamume akamweka katika bustani ya Eden. Hii bustani ya Eden aweze kuitunza na kuilinda, lakini akampa sharti moja kwamba matunda yote yaliyoko katika hii bustani unaruhusiwa kula, lakini tunda lililopo katikati ya mti ni tunda ni mti uliopo katikati, matunda yaliyopo katika mti uliopo katikati ni matunda ambayo ukiala ni matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hautakiwi kuyala. Bwana asifiwe. Kwa alichokifanya Adamu akawa amepewa agizo na Mungu, matunda yote anatakiwa kula, chochote kilichoko bustani anatakiwa ale, lakini mti uliopo katikati ya bustani haruhusiwi kugusa. Bwana asifiwe. Na akatoa kabisa kauli kwamba mkila hayo matunda ni Kufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sasa, kwa kuwa akila hilo tunda atakufa, twende tujifunze vizuri kwamba kilitokea nini baada ya Adamu kula lile tunda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, akaamua kumfanyia msaidizi. Kitu cha kwanza kabla ya kumletea Hawa, alimletea wanyama wote, kila mnyama akampa jina, wanyama wa mituni wote akawa amewapa jina. Lakini baadaye alipoletewa Hawa, huyu maana mwanzoni alikuwa hajaitwa jina, alikuwa anaitwa mwanamke. Kwa kuwa alikuwa anaitwa mwanamke, alikuwa amefanana na Adamu, na Adamu akafurahi mwenyewe alipomuona tu akatabasamu, akasema huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawa amekamilisha uumbaji wake kwa mwanaume na mwanamke, wakaanza kuitunza ile bustani. Lakini twende vizuri katika anguko kilichotokea. Katika anguko, viumbe waliohusika katika anguko ni nyoka, mwanaume na mwanamke, na ndio waliohusika katika anguko. Na hilo anguko lilitokea, na kauli ya kwanza Mungu alisema kwamba mkisha kula yale matunda ni lazima mtakufa. Lakini kwa nini hawakufa kipindi kile? Waliendelea kuishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kilichotokea, huyu shetani ambaye alimwingia nyoka akamfuata mwanamke akamwambia kabisa, je, mmeambiwa mle matunda yote katika bustani hii? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akajibu kwamba tumeambiwa tusile matunda yaliyoko katika mti uliopo katikati ya bustani. Sasa alipojibu hivyo, shetani akasema hapana, nyie kuleni, kwa sababu mkisha kula mtafanana na Mungu, mtajua mema na mabaya. Kwa hiyo hapo shetani akawa amepindisha kitu kidogo tu kikamfanya Hawa akashawishika, huyu mwanamke akashawishika kwenda kula lile tunda. Aliposhawishika kwenda kula tunda, na lile tunda lilikuwa linavutia, akawa amekula yeye, akampa na mume wake. Lakini baada ya kumpa mume wake, kilichotokea wakajikuta wapo uchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13 utapata habari hii nzuri kwamba walivyojikuta wapo uchi, wakachukua majani ya mtini wakajishonea mavazi ili wajifunge viunoni mwao. Walivyojifunga viunoni mwao, lakini waliposikia hatua za Mungu zikitembea bustanini, walikimbia kujificha. Na Mungu alipofika akamuita mwanaume, naye akajibu, nimesikia hatua zako, nikaogopa, nikajificha, maana nilikuwa uchi. Mungu akamuuliza, ni nani aliyekwambia kwamba upo uchi? Je, umekula tunda la mti nilokuamuru usile? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye Adamu alijiona yuko uchi, pamoja na kwamba alitumia majani ya mtini kujitengenezea mavazi, lakini bado aliendelea kuonekana yupo uchi. Alivyoendelea kuonekana yupo uchi, akajificha alivyomwona Mungu anakuja, alivyosikia hatua zake ziko bustanini. Lakini hapo anguko lishatokea. Lakini kilichofuata, Mungu akatoa adhabu wote waliohusika katika lile anguko. Mungu aliyempa amri ya kwamba usile tunda lililopo katikati ya mti ni Adamu. Adamu akamwambukiza Hawa, huyu mwanamke. Lakini shetani akaja akamuingilia nyoka, akaja akamshawishi huyu mwanamke, akala hilo tunda akampa na mume wake, na matokeo yake anguko lilikuwa limetimia. Sasa Mungu alichokifanya baada ya anguko, Bwana asifiwe. Baada ya anguko, Mungu alichokifanya akatoa laana, hamna aliyekufa, bali alitoa nini? Laana. Akaanza na nyoka. Nyoka akamtengenezea uadui kati yake yeye na mwanamke. Yeye nyoka atamuuma mwanamke visigino na mwanamke atampiga kichwa, atafanya nini? Atakufa. Lakini mwanamke yeye akaambiwa kwamba nitakuzidishia uchungu katika kuzaa, maanake atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo sijajua kama angetokea amepata mtoto kabla ya anguko ingekuwaje, lakini baada ya anguko uchungu ukafanya nini? Ukazidishiwa. Lakini Adam yeye akaambiwa kosa lako ni kumsikiliza mkeo. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa.
Ajili yako. Kwa hiyo kwa jasho lako ndipo utailima ardhi iweze kukupa nini? Mazao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ardhi akailima ili iweze kumzalisha nini? Mazao. Sasa ana hapo na hapo alipokuja akasema kwamba utarudi mavumbini, si ndio? Ukisoma vizuri katika mstari wa 20, mstari wa 19, sura ya 3 mstari wa 19 kwamba utarudi mavumbini. Kilichotoka mavumbini ni nini? Ni mwili, si ndio? Maana yake roho haitarudi wapi? Mavumbini, ila roho itaendelea kuishi. Bwana asifiwe. Tunaelewana hapo? Roho itaendelea kufanya nini? Kuishi, lakini ule mwili ulioumbwa kwa mavumbi ardhi utarudi wapi? Mavumbini. Na ndio alichokisema Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tukija katika mstari wa 20, ndipo Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana asifiwe. Hili ndio lilikuwa somo letu la kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hii ngozi ilitoka wapi? Ushajiuliza hii ngozi ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Hii ngozi ilitokana na wanyama, na ngozi kwa mnyama huwezi itoa hivi hivi mpaka umchinje, damu ya huyo mnyama ifanye nini? Imwagike. Hiyo damu ya huyo mnyama ikisha mwagika ndipo utaweza kupata hiyo ngozi. Na hapa ngozi hizo za wanyama ndizo zilizokwenda kuifunika dhambi aliyokuwa ameitenda Adamu na Hawa. Na hapa ndipo Mungu akatangaza ukombozi kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maanake ile ahadi ya Mungu kuwakomboa wanadamu ndipo ilipoanzia hapa. Maanake hakusimamia msimamo wake wa kwanza kwamba utakufa, hapana, bali alikwenda kutoa laana kwa hawa watu walioshiriki katika ile anguko, lakini mwisho wake akawavalisha ngozi za wanyama. Maanake kuna damu ya yule mnyama ilimwagika, ambapo ngozi yake ikaenda kufunika dhambi ya Adamu na Hawa. Hiyo ngozi ya wanyama ilipatikana baada ya damu kumwagika, na ndiyo maana katika Agano la Kale watu walikuwa wakikosea, wakitenda dhambi, walikuwa wanaenda kuchinja mnyama, ile damu ya yule mnyama ikimwagika ndipo ondoleo lao la dhambi linatokea. Lakini Mungu akaja kuidhihirisha katika Agano Jipya alipomtuma Yesu Kristo kuja kutufilia sisi dhambi zetu. Damu yake ilimwagika na sisi ndipo tukaenda kupata ukombozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufa hakukuendelea, bali kufa kulishia hapo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, kwa nini tunakufa leo hii wakati Mungu alitangaza ukombozi? Kuna kitu naomba mkijue. Bwana asifiwe. Sisi watu wa Agano Jipya kuna kitu kinaitwa wokovu. Na wokovu ni maisha yetu hapa duniani tangu siku tunazaliwa. Lakini ukija kufa hapa duniani, maana yake maisha yako ya wokovu hapa duniani yanakuwa yamefanya nini? Yameishia hapo. Lakini kuna maisha baada ya wewe maisha yako ya wokovu duniani kuishi unaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya wokovu hapa duniani, maisha ya wokovu ulioishi hapa duniani, maisha ya milele ambapo tutaishi pamoja na Baba katika ufalme wake mbinguni. Bwana asifiwe. Tukifungua kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tunaambiwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Maana yake kuwa na uzima wa milele, tayari neno kufa halipo. Bwana asifiwe. Maana yake wewe ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa na uzima wa milele. Na kuna sehemu tunaambiwa kila aliyepokea alimfanya kuwa mwana wa pendo lake. Bwana asifiwe. Na ndipo tunakuja katika somo letu la pili katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Na mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Maana yake Yesu leo yuko mlangoni anabisha mlango. Wewe ukiwa tayari kuishi hayo maisha ya wokovu, utampokea, utafungua mlango, ataingia ndani yako, ataketi pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe. Na katika kiti cha enzi, katika kiti cha enzi hakuna kufa, bali ni kwenda kuishi maisha ya milele. Bwana asifiwe. Kuna kitu hapa tujifunze. Yesu ni wa kwanza, ndiye anayebisha hodi. Anahitaji ufungue wewe mlango aingie. Maana yake Aingie ndani yako, na kumruhusu kuingia ndani yako ni umwamini na kumkiri. Ukisha mwamini Yesu na kumkiri, anaingia ndani yako, anafanya makazi ndani yako, na atakula pamoja na wewe na ataishi pamoja na milele. Bwana asifiwe. Warumi sura ya 6 mstari wa 8 inasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tunaamini kuwa tutaishi pamoja naye. Yesu alikufa na pamoja alifanya nini? Alifufuka. Alipofufuka hamna sehemu tunapoambiwa kwamba Yesu alifanya nini? Alikufa tena. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapa sisi wa Kristo tuliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaoishi maisha ya wokovu, ndipo tunatakiwa tuishi maisha ya milele. Maanake katika sisi hakuna kufa, tutaendelea kuishi, na hata tukifa, maisha ya ukomo wa maisha yetu hapa duniani, bado tutaishi pamoja na Kristo katika kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa Mungu hakusimamia kauli yake ya kwanza kwamba utafanya nini? Utakufa, bali yeye alibadilisha. Wewe leo ambaye Mungu amekuumba, unakuwaje unasimamia msimamo ambao unajua moja kwa moja unakwenda kuharibu uhusiano wako wewe na yeye? Mungu alikuwa na uwezo wa kuharibu uhusiano wake yeye na wewe, kwa sababu Adamu angekufa kusingetokea kizazi kingine tena kinachohusu binadamu. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, akaamua kutukirimia sisi tuweze kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukimruhusu akaingia ndani yetu, tunakwenda kuishi maisha ya milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hakusimamia msimamo wake wa kwanza kwamba tutakufa, ila alikwenda kubadilisha msimamo wa kwanza kwamba tutakwenda kuishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya milele. Kwa hiyo sisi kama Wakristo leo hii tunatarajia kuishi maisha ya milele baada ya kuishi maisha ya wokovu hapa duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa rehema na ni Mungu ambaye anatupenda. Anatuhitaji sisi tufungue milango yetu, tumruhusu aingie. Na kufungua milango yetu ni kumpokea, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na tuhakikishe tusifanye dhambi ile ambayo itafanya tusisamehewe. Bwana asifiwe. Maana yake tukubali kusamehe ili na sisi tuweze kusamehewa. Na hapo ndipo tutafungulia kibali cha Yesu kuwa anatusamehe kila tunapokosea. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuwe makini katika maisha yetu ya wokovu, tusimtukane Roho Mtakatifu, tusimkufuru Roho Mtakatifu, tufanye mambo ambayo yatampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tuweze kusimama tuweze kuomba. Naomba watu wa sifa mweze kushika maiki hapo ili tuweze kuimba wimbo wa kuabudu. Na pia kila mmoja aweze kuomba. Kila mmoja anajua kipi ambacho amesimamia katika maisha yake. Kila mtu anajua kipi alichokifanya katika maisha yake ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hapa nimemkosea nani? Mungu. Huu msimamo ninaosimamia unateteresha uhusiano wangu mimi na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi maisha ya wokovu, inatuhitaji kusamehe. Tukiwa na moyo ya kusamehe, hapo ndipo tutafungulia uhusiano wetu na Mungu ukaweze kuimarika, ukaweze kuwa uhusiano mzuri. Bwana asifiwe. Kila mmoja anatamani akaweze kuomba. Semezana na Mungu, umwambie kwamba Bwana Mungu, nimekosea. Kuna msimamo niliosimamia ambao unateteresha uhusiano wangu mimi na wewe. Kwa siku ya leo niko tayari kwenda kutengeneza, naomba unisamehe. Hakikisha uko tayari na wewe kusamehe. Bwana asifiwe. Karibuni kwa ajili ya wimbo wa kuabudu.
Haleluya. Tunaenda kurudia wimbo huo, maana ni wimbo maalum kwa siku ya leo na watu tunakuwa tumeshauzoea wote.
Kama ushindi upo, kama ushindi upo, kama ni tunda sema, nakupenda Bwana. Kama ushindi upo, kama ushindi upo, kama ni tunda jema, tukupenda Bwana. Kama ushindi upo, kama Ushindi upo, kama ni tunda jema, twakupenda Bwana. Tuimbe. Kama ushindi upo, kama ushindi upo, kama ni tunda jema, twakupenda Bwana. Sema Baba,
Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu.